Uamuzi huo umetolewa jijini Dar es Salaam na Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi wakati akitoa ufafanuzi wa malalamiko yaliyotolewa Juni 22 ya mwaka huu na wakazi 644 wa Magomeni Kota, ambapo amesema Rais Magufuli ameagiza kuwa mkataba wa kuwajengea nyumba wakazi hao ambao manispaa ya Kinondoni umeshindwa kutekeleza, na kwa sasa mkataba huo utatekelezwa na serikali kupitia wizara yake. Amesema Mheshimiwa Rais ameagiza kuwa wazee wote wanaoishi katika nyumba hizo zilizohamishwa kutoka Shirika la Nyumba la Taifa NHC kwenda TAMISEMI kuwa wasihamishwe hadi utaratibu mpya utakapotolewa na serikali, na kuwataka wazee hao kuendelea kulipa kodi yao kama kawaida.
Kwamba Wizara ya Ardhi itambue maeneo yote yanayofanana yenye historia. Maeneo haya yalihamishwa, hizi nyumba zilihamishwa, zilikuwa za National Housing, zikahamishiwa TAMISEMI mwaka 1990, na mwaka 91 ndio ikatengenezwa gazeti la serikali likaorodhesha nyumba zote 5560 zikahamishwa serikali za mitaa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amefanya uamuzi mwingine kwamba nyumba zote hizi ambazo zilihamishwa mwanzo mwaka 90 kuwa za toka National Housing kuja TAMISEMI sasa zirudi serikali kuu. Kwa hiyo nyumba kama za Magomeni zote zilizopo katika mikoa 20 yote Tanzania zimehamishwa, sasa zitasimamiwa na serikali kuu, ardhi na nyumba zake.
Taslima ni wakili wa wakazi wa Magomeni Kota na hapa anaeleza hatua wanayochukua kwa sasa baada ya uamuzi huo wa serikali.
Kuchukua sasa ni kurasimisha, kuformalize, kurasimisha haya mazungumzo aliyoyasema leo, kuyaweka katika hali rasmi ya kuweza kupeleka mahakamani na mahakamani wayasajili kwamba haya ndio makubaliano mapya.
Nao baadhi ya wakazi wa Magomeni Kota wameushukuru uamuzi huo, huku wakiomba serikali kulishughulikia jambo hilo kwa haraka zaidi, kwani wamezungushwa na manispaa ya Kinondoni tangu mwaka 2011 nyumba zao zilipovunjwa katika eneo hilo.
Watu wa manispaa wametuzungusha sana, wametudhulumu sana, wametufukuza pale sisi, wamevunja nyumba, wanapaki magari.
Nilikuwa naomba Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri ambaye ndio mwenye dhamana ya ardhi, jambo hili walisimamia kwa umakini ili lisionekane tena lina ubabaishaji kama lile lililokuwa limefanyika pale manispaa.
Kutoka Dar es Salaam, Amina Juma.